Tuuishe tena, ukatushike kwa mkono wa haki yako, ukaziinue roho zetu katika jina la Yesu. Tunakuhitaji wewe, tumhitaji mwanadamu. Tunalihitaji neno lako kwa maana ni ufunguo. Tunalihitaji neno lako kwa maana ni taa. Tunalihitaji neno lako maana ni mkate wa uzima. Tunalihitaji neno lako maana ni maji yaliyo hai. Tunalihitaji neno lako kwa maana ni kila kitu kwetu. Katika jina la Yesu, amen. Nikuombe ukae pale ulipo. Ya mwezi wa 9 ambayo Yehova ametupa neema tuwe katika hema yake, katika nyumba yake, hekaluni kwake, na ni siku rasmi ambayo tutashiriki meza ya Bwana. Amen, amen. Ni siku rasmi ambayo tutashiriki meza ya Bwana. Kwetu Lion of Judah tunashiriki meza ya Bwana kwa mwaka mara tatu. Tunashiriki kipindi cha Pasaka, tunashiriki katikati hapo ya mwaka, na tunashiriki mwisho wa mwaka kwa maana ya wakati wa Krismasi, wakati wa kumbukizi ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen. Kwa hiyo leo kwa mwaka huu itakuwa ni mara ya pili kushiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo tutakuwa na neno kwanza, tutajifunza, tutafanya maombi, alafu tutakuwa na utaratibu wa namna ya kushiriki meza ya Bwana. Amen, amen. Kwa hiyo nikukaribishe uandae moyo wako. Wewe uliye mgonjwa na uliye mdhaifu, hakika yake utakuwa mzima kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa hiyo karibu kushiriki muda utakapofika. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa wale ambao tukuonana wiki nzima. Mama yetu mchungaji amefanikiwa kujifungua mtoto mwanamume na anaitwa Barnaby.
Amen.
Amejifungua alfajiri ya Jumanne saa 12 na dakika 33 katika hospitali ya Malolo. Katika hospitali ya Malolo, mtoto wa kiume.
Amen.
Amen, amen. Anawasalimia sana. Yeye atashiriki ibada ya online akiwa pale alipo chumbani. Amen, amen. Akiwa pale alipo atashiriki hiyo ibada. Amen, amen. Kwa hiyo tutajifunza neno la uzima. Kanipa tu niwape salamu hiyo, anawasalimia, anawapenda. Na tunawashukuru kwa pamoja kwa maombi ambayo mmetuombea na kulifanikisha jambo hilo. Kwa hiyo tumepata kaka. Mwambie mwenzio tumepata kaka.
Tumepata kaka.
Maana ya Barnaby, mwingine akauliza kuna Benia na Barnaby. Sio Barnaba, Barnaby. B ya mwisho ina BY, kama ukiandika baby ina BY. Maana yake mwana wa nabii.
Amen.
Amen, amen. Barnaby, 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 mwana wa nabii. Amen, amen. Kwa hiyo anawasalimia kaka. Sawa, somo langu lina kichwa cha somo linaitwa viungo na mwili wa Kristo. Viungo na mwili wa Kristo. Viungo na mwili wa Kristo. Kwa nini nataka tuangalie kwa habari ya viungo na mwili wa Kristo? Biblia hata inapoagiza katika ushiriki wa meza ya Bwana, inapotutaka katika ushiriki wa meza ya Bwana, inazungumzia mwili wetu ni viungo vya Kristo. Na lengo la meza ya Bwana maana yake ukila mkate Unaula mwili wa Yesu. Ukinywa mvinyo, divai kwa wengine wanavyoita, ama sakramenti, maana yake unakunywa damu ya Yesu. Na unapokunywa damu ya Yesu, kumbuka Biblia inaongelea kwa habari ya damu ni uhai. Biblia inasema usile nyama na damu yake, kwa maana uhai wa kitu upo katika damu. Maana yake damu ndio inaashiria uhai. Ukimwaga damu ya mtu, maana yake umemwaga uhai wa mtu. Ukimwaga uhai wa ndege ama wa mnyama, ukimwaga damu ya ndege au ya mnyama, maana yake umemwaga uhai wake. Amina, amina. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana, maana yake utakunywa uhai wa Yesu Kristo. Na utakula mwili wa Yesu Kristo. Maana yake unasema unataka mwili wako uungane na mwili wa Yesu Kristo, na uhai wako uungane na uhai wa Yesu Kristo. Ukisema hivyo, maana yake kama kuna ugonjwa ndani yako, uhai wa Yesu Kristo unapoingia, ugonjwa unatakiwa uondoke.
Amen.
Iwe ni kisukari, iwe ni kansa, iwe ni TB, iwe ni ukimwi, iwe ni presha, iwe ni ugonjwa wa aina yoyote. Huo ugonjwa unatakiwa utoke ili uhai wa Yesu Kristo uingie. Unapokula mwili wa Yesu, maana yake kama mwili wako umeungana na mizimu, mwili wako umefanya maagano na wachawi na viumbe mbalimbali. Kwa sababu miili mingi tulionayo ina maagano ya miili mingine. Kwa mfano, Biblia inasema usiutwae mwili wako kuufanya kuwa mwili wa kahaba. Kwa namna gani mwili wa mwanadamu unaweza ukawa mwili wa kahaba? Unaposhiriki tendo la ndoa na mtu ambao si mumeo ama si mkeo rasmi, maana yake umeunganishwa wewe na yeye, mmekuwa mwili mmoja. Ndio maana sasa kuna mtu mwingine anakuambia anaona kuna mtu anamuingilia kushiriki naye tendo la ndoa, lakini akimwangalia huyo mtu ni kama si mwanadamu. Naweza kusema mtu si kama mwanadamu, naweza kusema nimekosea. Biblia yako inasema hivi, kisha nikamuona mtu mfano wa mwanadamu. Biblia inaongea hivyo, nikamuona mtu mfano wa mwanadamu. Kwenye Danieli inaongea hivyo, kwenye Ufunuo ameongea hivyo. Mtu mfano wa mwanadamu. Mwanadamu alikuwa anamaanishwa mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo. Sasa mtu unaposhiriki na yeye, maana yake umeufanya mwili wako kuwa sawa na mwili wake. Ndio maana magonjwa yanaingia kwa sababu tayari mmekuwa mwili mmoja. Sasa kuna hivyo viumbe vya rohoni watu wanashiriki navyo. Kuna wengine wanashiriki na wanyama, maana yake mwili wako umekuwa sawa na ule mnyama. Wengine wanashiriki na majini, maana yake mwili wako umekuwa mwili mmoja na jini. Sasa wengine wanashiriki na wanadamu wenye matatizo mbalimbali. Kwa mfano, umeshiriki na mwanadamu ambaye ana laana ya magonjwa fulani. Uliposhiriki naye, maana yake umekuwa mwili mmoja na yeye. Ile laana yake ya magonjwa na inakuwa sehemu ya mwili wako. Amen, amen. Ndio maana kuna mtu una taabu na mateso katika mwili wako, haujui mateso haya yametokana na nini. Kumbe kuna mtu uliwahi kushiriki naye ambaye mwili wake ama ana laana ama ana magonjwa ya kulisi katika maisha yake. Kwa hiyo tayari na wewe umekuwa sehemu ya mwili wake, yale magonjwa yatakufuata, ile laana itakufuata, ile tabu na matatizo mbalimbali yatakufuata. Amen, amen. Kwa hiyo mwili huo unakuwa umeungamanishwa kwa staili hiyo, umekuwa mwili mmoja na yeye. Ndio maana hata mke na mume, Biblia inasema hawawi tena miili miwili, bali watakuwa mwili mmoja. Sababu wameungana katika ulimwengu wa roho, wamekuwa mwili mmoja. Amen, amen. Sasa unapotaka kushiriki meza ya Bwana ama tunapozungumzia viungo na mwili wa Kristo, Biblia pia inaongelea mwili kama hekalu na mwili kama viungo vya Kristo. Haisemi mwili ni mwili wa Kristo, inasema mwili ni kiungo cha Kristo. Kwa nini inaongelea mwili ni kiungo cha Kristo? Imeongelea mwili ni kiungo cha Kristo kwa maana kama mbili kubwa. Maana ya kwanza, Mwili kama kiungo cha Kristo, kwa sababu mwingine amewekwa na Mungu kuwa nabii, maana yake ni muonaji. Mwingine amewekwa na Mungu kuwa mtume, maana yake anapanda makanisa, anaenda. Kazi ya utume, mtume achungi kanisa. Mtume anaanzisha kanisa, anaacha linaendelea, anaondoka, anaenda kuanzisha kwingine. Mtume huwa ana kanisa. Ukimkuta mtu anajiita mtume alafu ana kanisa, ujue huyo amejiita, hajaitwa na Mungu kuwa mtume. Mitume ni waanzilishi wa makanisa. Anafanya mahali mkutano, anafanya mahali uinjilisti, watu wanaokolewa, anatengeneza viongozi, anapata viongozi, anawaacha, anaenda kwingine. Anaanzisha kanisa lingine, anaacha, anaenda kwingine. Maana yake anaacha wachungaji. Mchungaji ndio mwenye kanisa, mwalimu ndio mwenye kanisa, mwinjilisti ndio mwenye kanisa. Amen, amen. Mwinjilisti naye kazi yake ni kushuhudia. Mtu akiwa ni mwinjilisti alafu siku inaisha hajamshuhudia mtu kuacha dhambi akaokoka, huyo si mwinjilisti, ila amejiita mwinjilisti. Amin, amin. Maana yake mwinjilisti kazi yake anahakikisha kama kila wiki analeta nyumbani mwa Bwana watu 5, watu 10, watu 20, watu 30, watu 50, watu 100. Analeta nyumbani mwa Bwana. Hiyo ndiyo kazi ya mwinjilisti. Maana yake yeye kazi yake ni kukemea dhambi, yeye kazi yake ni kuonya uovu, yeye kazi yake ni kuwafanya watu waelekee katika njia sahihi. Huyo ni mwinjilisti. Kwa atafanya uinjilisti. Vivyo hivyo mwalimu kazi yake ni kuwafundisha watu kujua amri za Mungu, sheria za Mungu, maagizo ya Mungu, neno la Mungu, namna ya kuomba, namna ya kuishi maisha matakatifu na namna ya kumcha Mungu. Hiyo ni kazi ya mwalimu na mchungaji. Mchungaji anawachunga wasisambae, anawachunga wale sehemu moja, anawachunga wasihangaike, watulie. Amen, amen. Anapambana kwa ajili yao, mchungaji atafunga kwa ajili yao. Ndio maana Yesu anajiita mchungaji mwema, ili awe mwema akautoa uhai kwa ajili ya kondoo. Hajautoa kwa ajili yake, kwa ajili ya kondoo wake awachunge. Ndio maana tunasema damu yake aliyoimwaga ndio imetuweka salama, maana yake ndio inatuchunga. Amen, amen. Kwa hiyo kama mwili wa Kristo, tunapozungumzia kiungo cha Kristo, ndio kiungo kimojawapo ni jicho, muonaji anaitwa nabii. Kiungo kimojawapo ni anautengeneza, anaukusanya viungo vya Kristo, ni mtume, ni mwinjilisti. Anaweka sehemu pamoja, ni mchungaji. Anawafanya juu ya sheria ya Mungu, ni mwalimu. Ile tunaita mwili wa Kristo. Maana yake panapokuwa na huduma tano, ndio tunaita ile huduma ndio mwili wa Kristo sasa vile. Amen, amen. Lakini maana nyingine ni karama na vipawa ambavyo tumetofautishiwa, ambavyo tumepewa. Ndani yake huyu ana karama ya uponyaji, huyu ana karama ya miujiza, huyu ana karama ya ualimu, huyu ana karama ya kuabudu, huyu ana karama hichi. Hivyo vyote ni sehemu ya viungo vya Kristo. Kama unavyouona mwili kama mwili wa kimwili, kama mwili wa Matiasi. Mwili wa Matiasi una sikio. Maana yake kuna mtu mwingine yeye amepewa uwezo wa kusikia rohoni, ama kusikia mambo ya rohoni ya Mungu ama ya shetani, ila ana sikio la rohoni. Yeye ni msikiaji, ni msikiaji mzuri sana. Manake dishi zake, satellite yake imekaa vizuri kunasa mambo ya rohoni. Mwingine yeye ni jicho, anaonyeshwa sana mambo ya rohoni ila asikii, anaona yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Amen, amen. Mwingine yeye ni miguu, anafuata, ni mwinjilisti, anatembea, anakimbiza vitu katika ulimwengu wa roho. Mwingine ni mikono, anashika, ana roho ya faraja, anawafanya watu waliovunjika mioyo, anataka kurudi nyuma, yeye anawashika, anawarudisha. Ana mikono, yeye ni mikono ya Kristo. Kwa hiyo nayo ni maana ya viungo vya Kristo. Lakini katika mwili wa Kristo kuna kitu muhimu sana nataka tukiangalie, kinaitwa moyo. Sema moyo. Kuna kitu kinaitwa moyo. Nataka tuuchambue leo moyo, alafu uangalie moyo wako na moyo alioutaka Kristo uwe uweje. Kwa Biblia kuna mioyo ya aina mbalimbali imeongelewa. Kwa Biblia kuna mioyo ya aina mbalimbali imeongelewa. Hebu angalia kwanza, angalia Wakorinto. Tuanze na Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza Sura ya 6 wa 15. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 15. Kama umefika sema amen.
Amen.
Kama umefika sema amen.
Amen.
Tusome kwa pamoja 2, 3.
Hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Mvitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha!
Anasema je, amjui ya kuwa, manake Biblia ama Roho Mtakatifu anatutaka tujue kwamba mwili huu wa Matiasi, mwili huu wa Priska, mwili huu wa Happy, mwili huu wa Pude, mwili huu wa Gaude, mwili huu wa Neema, mwili huu wa Lozi, mwili huu wa Kevin, mwili huu wa fulani, amjui kwamba ni viungo vya Kristo? Sio ni mwili wa Kristo, ni viungo. Maana yake kwenye huo mwili kuna kiungo kimoja ndio kiko, tuseme sijui online, sijui kiko active, sijui kikoje tuseme, ambacho ndio kinatumika chenye uweza ama chenye nguvu katika kufanya miujiza ama mambo ya kimungu. Ndio maana Biblia inasema na kwa mikono ya mitume Mungu akafanya ishara na miujiza. Kwa mikono, sio kwa neno la mitume. Amen, amen. Anasema kwa mkono wa mtume Paulo Mungu akafanya ishara na miujiza ya kupita kawaida kwa mkono wa mtume Paulo. Maana yake mkono wa Paulo ndio ulikuwa una uweza, maana yake ni mkono wa Mungu. Mungu akiangalia duniani anasema mkono wangu unatenda kazi. Ndio Biblia inasema mkono wa Mungu sio mfupi hata asiweze kuokoa. Unaona? Maana yake ana mkono unaotenda kazi ambaye ni mtume Paulo alikuwa kipindi hicho. Kuna mwingine ni jicho. Yeye ndio muonaji kama nilivyokuambia. Maana yake lazima ujue kwamba Mungu wewe anakutumia kwenye eneo gani. Mwingine ni sauti. Biblia inasema sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana inafichua mielezi ya Lebanoni. Sauti ya Bwana inatetemesha jangwa. Sauti ya Bwana inapasua majabali. Sauti ya Bwana inazalisha ayala. Sauti imeongelewa kwa staili hiyo. Kwa hiyo kuna mtu anakuwa ni sauti. Yohana anakuambia mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Umeona sasa? Maana yake yeye sio macho, yeye sio mkono, yeye sio mguu wa kukanyaga, yeye ni sauti. Maana yake anapoongea kuna uweza unatoka kwenye sauti yake, anaponena kuna uponyaji unatoka, anapotamka neno linakuwa, kwa sababu sio sauti ya mwanadamu tu, ni sauti ya mtu aliye kutoka nyikani, ambaye ndani yake kuna injini ya Mungu, ambaye ndani yake kuna uwezo wa Mungu, ambaye alijazwa Roho Mtakatifu toka akiwa tumboni mwa mama yake. Maana yake hana sauti ya kawaida. Huyo ndo alikuwa Yohana Mbatizaji. Maana yake anapoongea kuna wengine wanasikia shida. Kuna wengine wanapata tabu, wanasema huyu mtu mnyamazisheni. Mbona anapozidi kuongea mimi nazidi kuchanganyikiwa. Akiongea mimi nasikia kichefuchefu. Akiongea nasikia kuvurugwa. Akiongea nasikia hasira. Akiongea nasikia kumpiga. Akiongea unajiuliza mbona akiongea unajisikia kumpiga? Maana yake kuna neno linatoka na moto linapepenywa ndani yake. Amen, amen. Maana yake mtu huyo yeye ni sauti, yeye ni chombo kwenye sauti. Amesetiwa na Mungu, yani alivyo vile ana equalizer ndani yake, alivyo vile ana amplifier ndani yake, alivyo vile ana kila kitu ndani yake, ni mashine ipo kwenye eneo la sauti tu. Ndio maana ukimkuta mtu namna ile kama kasetiwa kwenye eneo la kusifu, yani akianza kusifu wewe unachanganyikiwa. Kama amesetiwa kwenye eneo la kuabudu, akianza kuabudu unasema nasikia mpaka nchi inatetemeka, nasikia mpaka nchi inatetemeka. Kwa maana gani? Kwa maana hiyo nchi katika ulimwengu wa roho, malaika na wenyewe wanacheza, misingi ya nchi inatikisika, nguzo za nchi zinatikisika. Ndio maana hata Paulo na Sila walipokuwa gerezani, Biblia inasema wakamsifu Bwana na kumwimbia Bwana, pakatokea tetemeko la nchi. Pakatokea nini? Tetemeko la nchi. Maana yake kusifu kwao na kuabudu kwao palichokonoa katika ulimwengu wa roho, pakasababisha tetemeko. Sio tu kuomba kwao, sio tu kuhubiri kwao, maana yake.
Walimsifu Bwana, manake walimwimbia Bwana mpaka tetemeko, yani zile sauti ya sifa ikatengeneza tetemeko, tetemeko likaipiga nchi, lakini sio msingi tu wa nchi, likaenda moja kwa moja kwenye kifungo.